Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wana Mangulingwa, leo tunaendelea tena somo zuri kabisa, somo ambalo nimeandaa leo ni somo kutokana na wale watu ambao wenye kuvimba tumbo. Yaani tumbo hili linakuwa limevimba hivi, tumbo kubwa kweli kweli. Lakini tumbo hili wakati limevimba huwa ni tumbo ambalo limevimba ima kiasili kikawaida, au labda mtu tumbo limevimba katika mazingira ambayo labda saa nyingine huyu mtu tumbo limevimba kafanywa zongo na kadhalika. Basi tumia dawa hii, insha Allah huyu mtu atakuwa ni mwenye kupona. Na dawa za leo, kuna dawa za aina mbili nataka nizilete, ambazo dawa hizo mojawapo inatokana na kisomo, lakini mojawapo inatokana na mitishamba. Tukianza na hii dawa ya kisomo, ndugu yangu yoyote yule ambaye anajihisi kapigwa na zongo au la hasha, huyu mtu anajihisi tumbo lake limevimba, basi atumie dua hii. Kuna hii aya ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha ya kwamba mwenye kuisoma hii aya walau ukaisoma mara saba, ukachukua maji yako ukasomea hii aya mara saba, sawa? Na then kabla ya kusomea ukatanguza cha nyuma kusomea, kisha ukatumia maji kunywa kwa nia ya kitu fulani, basi insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kuondoshea maradhi hayo uliokuwa nayo. Aya yenyewe ni hii Ayat Kursiyu. Ayat Kursiyu watu wengi wanaifahamu sana, ni aya ya 255 katika Sura al-Baqara, sura ya kwanza kabisa. Sura ya pili ni aya ya 255 katika sura ya pili, Sura al-Baqara. Na hii aya utapokuwa unachukua maji yako masafi, yasomee hii aya mpaka mwisho, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka mara saba. Zingatia kabla ya kusoma, tia nia, insha Allah kunywa hayo maji. Maji mengine tumia kupaka mwili mzima, insha Allah hilo zongo litakuwa lenye kuondoka. Njia ya pili, kama hizi aya kuzisoma huwezi, basi tafuta mti wa mtulatula au mdulele au mtula au nyanyapori. Tafuta huu mti, utakapokuwa umepata huu mti, chimba mizizi yake kwa nia maalum, kama ya Rabbi, na chimba mizizi ya mti huu kwa lengo la kumtibia mtu fulani maradhi yake haya haya na haya, au kwa lengo la kujitibia kutoka maradhi yangu haya ya tumbo ambalo linanisumbua, ewe Mungu nisaidie. Utachimba mizizi ya ile mtulatula au mdulele au nyanyapori, then baada ya hapo utatumia kwenda kuichemsha mizizi. Chemsha vizuri, chemke vizuri haswa, then baada ya kuchemka vizuri, tumia kunywa hii mizizi ya mtulatula au mdulele, na insha Allah baada ya hapo kunywa, utakuwa kunywa asubuhi kombe kimoja, mchana kimoja, usiku kimoja. Ile tumbo litakuwa lenye kupotea, utashangaa. Subhanallah, utashangaa ile tumbo litakuwa lenye kunywea na kupotea biidhnillahi taala. Ni kuombe tu kabla subscribe, usahau subscribe kwa sababu kuna masomo mengine mazuri zaidi tutakuja kuyaleta hapo baadaye. Hapa tunaanza kuharakishia kwa masomo mafupi mafupi, na insha Allah itafika kipindi kuna darasa ambazo ni ndefu sana tutakuja kuzileta kutokana na kitu fulani kitu fulani kitu fulani, na insha Allah faida itakuja upande wetu sote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.